Naam. Leo ni siku njema kama nilivyosema, leo tuko tunakwenda kuzindua shamba darasa. Kwa lugha nyingine nasema demo au trial. Demo yenyewe hii itahusisha mbolea hii inaitwa BioMyc. Hii BioMyc ni mbolea ambayo imetoka nchini bara la Ulaya pale Ujerumani, Berlin, German. Mbolea hii ni ya asili. Tunachokwenda kukifanya hapa, tunakwenda kutengeneza shamba darasa. Hii shamba darasa itakuwa na line 4. Line ya kwanza ambao ni shamba ambao ni ya migomba kama inavyoonekana. Na hao walioko hapa ni wakulima. Naona wanafurahi furahi, lakini leo wanafurahi kwa sababu ya BioMyc imeingia hapa nchini Tanzania kutoka German. Shamba darasa hii inahusisha mimea ya migomba, na shimo hili la migomba ni futi 3 kwenda chini, kwa upana ni futi 3. Kwa hiyo kicho ndio kimo chake. Tutakuwa na line 3 au 4. Line ya kwanza tutakwenda na mikono miwili ya mbolea hii ya BioMyc, ambayo tunasema mbolea hii ni muhimu sana kwenye kurutubisha mizizi. Na migomba kama tunavyoifahamu ni kati ya mazao ambayo inategemea sana mizizi kwenye kwenda kupeleka na kutengeneza chakula cha mgomba. Kwa kwenye shamba hili tutakuwa na line 4. Line ya kwanza hii tutaweka mikono miwili. Line ya pili tutaweka mikono mitatu, na line ya tatu tutaweka mikono minne. Kwa hiyo huo ndio utakuwa mpangilio. Line ya mwisho kule itakuwa ni check line ambayo tutakuwa inatumika mbolea ya samadi ya ng'ombe. Kama tulivyo samadi yenyewe ndio ile, ndugu mtangazaji, kama tunaona pale, hii ni mbolea ya ng'ombe, tunaita cow dung manure. Hapa katika kila shimo tumeweka kilo 20 ya kwenye mgomba ambao umepandwa, na hii migomba imepandwa siku 5 zilizopita. Kwa hiyo hapa tunakwenda kuanza shamba darasa yenyewe, na kama mnavyoviona ni vizuri na nyie mkaona mbolea yenyewe ilivyo, mkaiona ilivyo, unaona ushike tu. Hii ni mbolea ya asili, haina shida yoyote kwenye mimea wala haiharibu mgongo. Kwa hiyo nyie msiweke, anayekwenda kuweka ni mimi. Kwa hiyo tunachota mikono hii, tunasema ni takriban gramu 25. Kwa hiyo tutakwenda kuweka mkono wa kwanza, nazungusha hivi kwenye shamba darasa yenyewe. Hiyo ndio mkono wa kwanza, alafu tunakwenda mkono wa pili. Baada ya kufanya hivi, tutakwenda kuweka tena kilo 20 ya mbolea ile ya cow dung manure. Kwa hiyo hapa ndio leo tunaanza shamba darasa. Katika shina hili la mgomba huu tumeweka mikono miwili.